Kutoka kaunti ya Kisumu, mtazamaji, kando mwa fuo za ziwa Victoria, mhariri mkuu wa sehemu hiyo Frank Otieno, baada ya kupiga kimya kirefu, twamrejesha tena kutuandalia taarifa ya kina ya kina mama ambao wamechukua kazi ya wanaume. Kina mama hao ni wavuvi katika eneo hilo na wanaendeleza maisha yao kupitia pato wanalolipata.
Safari ya dakika 45 katika maji ya ziwa Victoria. Safari hii inatupeleka katika kisiwa cha Obaro kutoka hapa ufuoni mwa ziwa Victoria, eneo la Osieko Bondo Usenge, kisiwa kilichopo katika kaunti ya Busia ambacho kimebarikiwa na maji ambayo mavuno ya uvuvi yanawapa matunda ya jasho lao wenyeji hawa. Wavuvi ni wanawake, wanawake waliojifunga kibwebwe ili kutafuta riziki, wengi wao wakiwa wajane au hawana mabwana.
Nenda naanza kuvuta kamba tena narudi. Natengenezeko unatayarishako ule chai tena naregea kwa kamba.
Ni mchanganyiko wa jamii za Waluo na Waluhya wanaokutana hapa mpakani mwa Siaya na Busia. Wamejifunza mbinu mahususi za kuvua samaki, mbinu ambazo aghalabu wanaume kwa miaka na mikaka wamekuwa wakifurahia ukiritimba kwamba wao ndio wavuvi stadi. Lakini hapa wanawake wameamua. Ni kisiwa cha upweke mwingi, hakuna huduma muhimu kama vile kituo cha afya na maafisa wa usalama hawapo kamwe. Kwa walio na mabwana zao, wanaume wanaonekana wakiwalea watoto huku wanawake wako ziwani wakivua samaki.
Na wanawake wanaendanga kwa hiyo kazi kwa sababu mapato yao ni kidogo. Wengi wao wenye wamekaa hapa mabwana zao wamefariki.
Kama nimepatako pesa, naweza kwenda nyumbani nilipieko watoto kwa shule, niwapelekeako chakula vile wanaweza kukula na unga.
Licha ya umri wake mkubwa, Wilkista Anyango hana budi ila kudoea mapato ya kubangaiza, japo apewe kitoweo na wenzake walio na uwezo wa kuingia ziwani.
Bado nahangaika tu kila siku, mimi nalalia tu uji na watoto.
Samaki wakishavuliwa, upo mchakato maalum wa ugavi wa mapato kwa mujibu wa taratibu. Kabla ya kuondoka, tuko makini kuuliza maswali hapa na pale.
Ni job. Mwanamke na mwanaume wanaweza fanya same job.
Sana ndio wamekuwa wakifanya hiyo kazi kabisa, lakini tumeona ya kwamba wanasema kwa Kiingereza ya kwamba what a man can do, a woman can do more better.
Kinyume cha mazoea katika jamii ya Waluo kwamba wanawake hawajitosi katika ulingo wa kuvua samaki, tumeshuhudia kwamba hapa mambo ni kinyume, na kama tulivyoshuhudia ni kwamba wanawake wanasema kwamba riziki ni popote na kwa yeyote. Wanavua samaki kwa ajili ya kupata riziki yao. Frank Otieno, KTN Leo, katika kanda ya Ziwa, kaunti ya Siaya.